Ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo iliyotamatika katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya klabu ya Yanga kuandika historia kwa kuichakaza Simba mabao 5-1. Historia iliyoandikwa katika dimba la Benjamin Mkapa na mnara wa 5G ukisoma katika dimba la Benjamin Mkapa. Haji Sunday Manara yeye ameandika hivi: Alhamdulillah, ilikuwa swala la muda tu, timu lenu bovu, timu la hovyo hovyo, kazi kujisifu jinga tu, bata nyie. Haya, mvua yenu ipo wapi? Mkome kutuchezea upuuzi kama ule. Next time tutawapiga mia, njiwa wahedi. Mnadanganywa na wachambuzi wenu mnaowalipa kiko wapi? Shenzi kabisa. Mwezi mzima huu mkae kimya, mazuzu nyie. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Yanga kuichakaza vibaya klabu ya Simba kwa kuipiga kipigo cha paka mwizi magoli 5-1. Historia iliyoandikwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe kwa mara ya mwisho klabu ya Yanga kufungwa magoli 5 ni miaka 10 imepita baada ya Simba kuifunga klabu ya Yanga magoli 5-0. Hii leo klabu ya Yanga imeweka historia mpya baada ya kuichapa klabu ya Simba magoli 5-1 baada ya maboresho makubwa yaliyofanywa katika dimba la Benjamin Mkapa, hivyo klabu ya Yanga kuweka historia mpya. Asante, nasalia hapa hapa kwa mengi zaidi kuhusu updates ya mchezo huo. Usite kusubscribe na kulike na kucomment channel hii. Asante na bye bye kwa wakati huu.